Hello guys, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Safi Online? Matumaini yangu makubwa kabisa ni wazima wa afya. Ni wakati mwingine tena huu hapa tumeweza kukutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mtoto wa Diamond Platnumz ambaye ni Princess Tiffah, mtoto wa Diamond Platnumz na Zari The Boss Lady. Video hii hapa imewafurahisha mashabiki zake. Video hii imewafurahisha Watanzania. Wamekuja kushuka kwenye uwanja wa komenti na kuandika maoni yao mengi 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 kinomanoma, huku wengi wao wakidai ya kwamba Princess Tiffah amenenepa, yani amekuwa kibonge. Kama kuna moja ya komenti hapa imenifurahisha sana, imekuja akasema kwamba na kamwili kananona, wewe mwenyewe si unaona? Just sing. Unaambiwa na kamwili kananona, wewe mwenyewe si unaona? Hapo akasema just sing, akaweka emoji za makopakopa, akamalizia kwa kusema cute. Moja ya komenti ambayo imenifurahisha. Ndio huyu komenti hii ameenda kuchukua mstari wa wimbo wa baba yake ambaye ni Diamond Platnumz, kisha akaja kuandika kwenye video hii ya Princess Tiffah. Hebu tuitazame video hii hapa, tukirejea tunatazama maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini.
Thank you, Lesedi Textiles. I appreciate it a lot.
Ooh, and you've got a lot of, there it is. Yes, Mama. Yes. Yes. Mm-hmm. Let's see. Come back here. Let's see. Oh, mm-hmm. Mm-hmm. Let's see the textiles. Let's see the textiles. Peace out. Peace out. Yes. Heaven. Who buffed you? Thank you so much, Lesedi. This is so nice. Look at her. So comfortable in the night. Material is beautiful. Now she's having the time of her life in these pajamas.
See you later, alligator. Been a while, crocodile.
Okay, yeah.
Nafikiria umeweza kumtazama Princess Tiffah akiwa na mama yake mzazi. Mama yake mzazi tukiwa tunasikia sauti tu pale akizungumza, na yeye ndo alikuwa nyuma ya kamera. Kama unafuatilia unaambiwa aliye nyuma ya kamera basi ni Zari The Boss Lady, au kameramani wetu wa leo atakuwa Zari The Boss Lady. Sasa huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba must you woman point children. Akasema kwamba eti kameanza kunenepa, so what online. Nyinyi akikonda mnaongea, akinona mnaongea, mnataka aweje jamani? Akikonda mnaongea, akinenepa mnaongea, nyinyi mnataka aweje jamani? Lakini ach akaweka emoji za fire akasema like father like daughter, baba hashikiki kwenye mziki, mtoto ndio huyo ashakuwa brand ambassador kwenye ladies. Lakini ni mwendo wa kubadili PSG, hamna kurudia lo mwa Latifa. Lakini hakuna mwembamba duniani mashallah. Mwili umeitika jamani. Unaambiwa hakuna mwembamba duniani mashallah, mwili umeitika kinomanoma, mwili umeitika balaa, mwili umekubali. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Sheseng wait beautiful. Lakini huyu hapa Mrs Confidence. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake Latifa, akaweka emoji za makopakopa, kanenepa sana jamani, akaweka emoji za makopakopa, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba I can't believe, na wewe kama mama unawezaje kumshawishi mwanao afanye hivyo. Lakini vituko vya Latifa vimewafurahisha watu wengi. Lakini huyu hapa akaweka emoji za makopakopa, mjukuu wa mama Dangote, unakuwa haraka hivyo, unaenda wapi mtoto wa Diamond Platnumz? Maisha magumu wenzio, tunataka kurudi utoto jamani. Mjukuu wa mama Dangote, unakuwa haraka hivyo, unaenda wapi mtoto wa Diamond Platnumz? Maisha magumu wenzako, tunataka kurudi wa utoto jamani. Akaweka emoji za makopakopa ya kutosha. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba maisha magumu ni ya mtoto, Maisha magumu ni ya mtoto wako tu. Huyo mtoto ashatengewa kila kitu, kazi yake ni kupakua, na unafikiria baba yake anavyohangaika kuumiza akili Kesho na lipi jipya? Wabongo tulieni tunalo. Unafikiria ni kwa ajili ya nani huyo? Babake kuumiza kichwa. Ni kwa ajili ya Latifa. Ehe, ndo huyo kashapewa brand ambassador wa PMG. Hiyo ni miaka 8 tu. Lakini huyo hapa akaja akasema kwamba kamekuwa haraka sana shangazi, tujiandaeni jamani. Mashangazi tujiandaeni, tujiandaeni jamani. Lakini huyu akaja akaandika maoni yake, akasema kwamba na kamwili kamenona, we mwenyewe si unaona. Alirudia komenti jamani. Mjukuu wa Mama Tiffah naye amerudia. Huyu akaweka emoji za makopakopa akamuita Latifa. Lakini huyu hapa amenenepa kinomanoma. Lakini huyu hapa Tiffah, you are best like Simba, lakini nice page T, lakini cute baby girl, lakini I need you pine with call. Lakini huyu hapa akasema kidogo niseme bonge nyanya, kidogo niseme huyu ni bonge nyanya. Lakini huyu hapa akasema kwamba hapa Mama T unamuona mwanao kweli huyo mwili Zari the Boss Lady. Ni nakuita mara tatu Zari the Boss Lady, mwili umempa mwanao, atakuwa kibonge kama wewe. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.